Tulipata nafasi nyingine ya kuzungumza na rafiki yake wa karibu kwelikweli ambaye alianza naye muziki mwaka 2003 kwa kutoa kibao chao cha kwanza kinachoitwa Nikupe, lakini pia wakatoa rekodi yao nyingine inayoitwa Wanoknok waliomshirikisha Lady Jaydee, lakini wakaendelea na muziki wao wakatoa rekodi yao nyingine inayoitwa Dingi, na kibao hiko pia kiliwagusa vijana wengi wale ambao wametelekezwa na wazazi wao wa kiume. Huyo si mwingine ni Domokaya. Yeye amefunguka hapa kwa ukubwa zaidi kuhusiana na taarifa ambazo zilikuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Mandojo alikuwa na tatizo la afya ya akili. Domokaya anasema sio kweli, kwa sababu yeye ameishi na Mandojo zaidi ya miaka 20 na wala hakuwahi kuona kwamba Mandojo ana tatizo la afya ya akili. Kama Mandojo alikuwa na tatizo la afya ya akili, basi yeye ana tatizo la afya ya akili zaidi. Kupitia W News ya Wasafi Media, ripoti kamili ni hii hapa. Tumeona kwenye mitandao ya kijamii, lakini taarifa inatupa mkanganyiko sisi waandishi wa habari na mashabiki wenu wa muziki wa Bongo Flava.
Kwanza ni kweli ndugu yangu au ndugu yetu ametutoka. Hiyo nimethibitisha baada ya sijamuona bado mpaka sasa hivi, lakini nimethibitisha kwa sababu nimeambiwa na ndugu wa karibu. Najua watu wengi wamepata taarifa ambazo haikuwa rasmi kutoka kwa watu au kwa mtu ambaye anajinadi kama ni mtu wa karibu, lakini hakutumwa na familia. So mimi nilipata taarifa kama hao wote wengine, lakini sikuridhika. Nilitafuta kampani, nilitafuta ndugu yangu kanisindikiza Hunter Nation. Kama unavyoona tumeingia hapa kama alfajiri saa 10 jana, kwa sababu baada ya kupigiwa simu nilikuwa sina majibu ya kueleweka. So far wamejulisha ni kwamba tunasubiria brother Chris, kaka Dojo, kaka mkubwa na ndugu wengine baadhi ambao wako njiani wafike, then tufanye kikao kujua what's the next step. Lakini nalojua kwa uhakika ni kwamba ndugu yetu atazikwa Manyoni, sehemu ambayo amekulia au ametokea, sehemu ambayo babake na mamake pia wamelala hapo.
Wakati tukiongea na kaka mkubwa Yohana amesema kwamba Dojo alitoka kwenye show na akafika hapa Dodoma kwa ajili ya kutembelea familia yake na kisha arejee Dar es Salaam. Pengine katika hiyo show mlikuwa wote pamoja?
Actually ilikuwa show, lakini ilikuwa ni katika kutengeneza shows, upcoming shows, kwa maana ya tulikuwa kwenye dili ya Bongo Records chini ya producer P-Funk maeneo ya Babati, na wakati tunarudi tulipita hii njia ya Dodoma, na yeye kama unavyojua Dodoma, yeye ana familia kama unavyoona leo msiba huko hapa Dodoma. Kuna mke wake, kuna familia hapa, kwa hiyo ana taratibu hiyo ya kuwa Dodoma time to time. Hata kama tumeenda show, tungeenda show Mtwara, tukirudi Dar kama kapata chochote atasema ngoja niende Dodoma kwanza kwenye familia. Kwa hiyo ni utaratibu wake wa kawaida kushuka hapa kusalimia familia, then anaweza kurudi Dar kuendelea na biashara zake na shughuli zingine za kimuziki.
Na neno la mwisho ambalo mlizungumza na Dojo ni lipi ambalo unalikumbuka?
Kikubwa ni kwamba tulikuwa tuna mpango wa kufanya comeback, na katika kimoja katika mada ambayo tuliziongea sana tukiwa tunarudi, maana ni safari tulivyokuwa tunarudi ndio tuliongea zaidi baada ya kumalizana na mkataba ule. Kikubwa cha tunapanga ni kufanya kazi na Mr. Baisa, Mr. Blue, Ma Paradise, sababu kweli tumekuwa muda mrefu tunafahamiana naye muda mrefu, hatukuwahi kufanya wimbo hata mmoja. So ilitokea suggestion, kwa nini tusifanye ngoma moja? Akasema ndugu yangu turudie Wanoknok. Wanoknok ni wimbo ambao tumeimba mimi, Mandojo pamoja na Lady Jaydee. Kwa hiyo tukawa tunabishana pale. Yeye anasema tukirudia atakuwa mkali Baisa akipita hapo, lakini sasa mimi na Baisa tutakuwa na mtazamo tofauti. Mimi nikasuggest like kwa nini tusifanye wimbo mpya? Uwezo tunao, mionekano bado ya nguvu kabisa, like we can still do this. Kwa hiyo tufanye kitu kipya, ile Wanoknok ibaki kama sehemu ya nyimbo zetu zile za msingi za historia. Na hata Baisa akasema mimi nadhani hilo ni wazo zuri, kwa sababu kweli uwezo wa kuandika upo, kwa nini tusifanye kitu kipya? Na kama unavyojua Mr. Blue sasa hivi ana studio, so tulikuwa tumepanga vizuri, tukasema tukifika Dar tutaibuka studio kwake na tutaanza jinsi kuangalia namna ya kufanya huo wimbo. Lakini sasa yeye alishuka hapa, unaona, na hakufika tena Dar mpaka jana tulipopata taarifa. Yaani kifupi ni hivyo.
Aisee, pole sana. Pengine tumalize na hili. Umekuwa na Dojo kwa muda mrefu, mimi nimewafahamu toka 2003 wakati mnaanza kutoa ngoma yenu ya kwanza ya Nikupe.
Taarifa ambayo tumepata kwa yule jamaa jana, anasema kwamba Dojo alikuwa na afya, tatizo la afya ya akili. Wewe umeishi naye kwa muda wote, pengine kulikuwa na hiyo changamoto kweli? Wathibitishie wa Tanzania hapa.
Dojo hajawahi kuwa na tatizo la afya ya akili kwa mimi ninavyofahamu, kwa sababu kama Dojo ana tatizo la afya ya akili, na maana mimi nitakuwa na tatizo la afya ya akili, kwa sababu ndege wanaoruka pamoja ndo wanaofanana. Kama Dojo ana tatizo la afya ya akili na tuko tunaelewana naye kwa miaka 20 na du, basi mimi ni chizi kabisa. Lakini ndugu yangu naamini alikuwa tu ni mzima wa afya tele. Changamoto zinatokea kwenye maisha, inaweza kuwa little bit stress, lakini sio afya, matatizo ya afya ya akili. Na katika sisi huwezi ukaamini, twende mbele turudi nyuma, yeye ndo mara nyingi kama inatokea swala lolote la muhimu sana, Dojo ndiye atakayekuwa mzungumzaji, kwa sababu ndo anaweza akaongea vizuri. Sasa mtu mwenye tatizo la afya ya akili nisingekuwa nampa yeye nafasi aongee kama tunajua yeye ataharibu hapa. Ni mtu ambaye hata ukifuatilia interview zetu ni mtu ambaye kanyoka vizuri sana. Mtu ambaye ana tatizo la afya ya akili mnaweza kuchelewa kugundua ndani ya miaka 20. Basi tatizo lake si limekaaje? Kwa sababu ungekuwa tushajua ndani ya miaka 10 au 12, hata miaka 3 tungekuwa tushajua. Mwaka mmoja tungeshajua. So hamna ukweli wowote, na yule aliongea kama unavyosema huyo jamaa ndio ameongea. Sasa huyo jamaa yeye alichokiongea anajua yeye. Hamna mtu ambaye kamwambia aongee hivyo. Familia, kuna wakubwa kwenye familia. Busara ni kwamba jambo limetokea la ghafla na watu wameumia sana, familia imeumia, Watanzania wameumia, wapenda sanaa wameumia. Huwezi kuja kutoa taarifa tu from nowhere, umeshakunywa labda pombe au unaamua tukuongee tu. Mimi najuana naye miaka 20. Kuna wakina Domo ambao wanajuana naye miaka nenda rudi, hawajawasikia wakitoa kauli bado mpaka wafike kwanza Dodoma wasikie na ndugu wanasemaje au wakubwa wanasemaje. Wewe unatokea unaongea tu kama vile ni mtu wa karibu zaidi kuliko mtu yoyote. Unajua naye miaka 20, wakati rafiki zake wa karibu ambao tuko naye miaka 20 hatujakuona kwenye ramani yetu hiyo. So unachanganya. Tukiuliza ndugu nao wanasema huyu sio ndugu yetu. Sasa tumeshindwa kuelewa kwa nini alitoa taarifa. Ina maana kapotosha umma kwa sababu yeye kutaka kuonekana kifua mbele au anajuana sana na Mandojo. Sasa wanaojuana nao hawajaongea, unaongea nini? Wewe nyamaza, sababu ni tatizo na familia imeumia. So wewe utajifanya umeumia sana kwa sababu unataka kuona kamera, lakini haiko sawa. So he's using advantages kwa kifo cha rafiki yetu, kitu ambacho wote hatujapenda. Katoa taarifa ambazo sio rasmi, hamna mtu kamtuma. Kwa hiyo yeye taarifa zake anajua kazitoa wapi, yeye mwenyewe amejituma, yeye mwenyewe ndo anaweza akasema kama alikuwa aliongea hivyo. Sisi hatuwezi tukumtetea. Mimi naona amechemka, kwa sababu kama kuna tatizo lolote limetokea, kama kifo sio cha kawaida, basi vipo vyombo vya usalama, vyombo vya sheria ambavyo ile janga lipo huko. Tunasubiria majibu kutoka kwa mapolisi na tunasubiria kutoka kwenye vyombo vya sheria. Kwa nini mimi niongea? Kwa nini huyo jamaa unavyosema aongee? Anaongea nini?
Pole sana Dojo.
Nashukuru.